Runinga ya TV47 kuangazia changamoto za mawasiliano wanayopitia wakazi wa baadhi ya maeneo ya Mlima Elgon, Kaunti ya Bungoma, hatimaye huenda wakapata afueni baada ya serikali kupitia Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia kuanzisha mchakato wa kuboresha mawasiliano. Wanji Sostin na mengi zaidi.
Katika kijiji cha Laboti, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, mazingira yalivyo ni ishara tosha wananchi wanapitia changamoto sihaba za mbinu ya mawasiliano. Kwa muda wa miaka 60 tangu Kenya kupata uhuru, sehemu hii ya Laboti imekuwa makazi ya jamii ya Ogiek na sehemu zingine zinapojivunia maendeleo mengi, wakazi hapa wanasema bado hawana la mno. Tunakutana na wakazi hawa wakiwa wamekusanyana hapa kutafuta mawimbi ya mawasiliano, taswira ikituonyesha kwamba wanakabiliwa na changamoto za miundo mbinu ya mawasiliano. Ben Kwemoi ni mmoja wa walimu ambao wameishi hapa kwa zaidi ya miaka 15. Anatueleza jinsi hali ilivyo, hususan mawasiliano kati yake na wanafunzi na hata jamii ya hapa.
Kuna sehemu chache tu ambayo tunapata, ukitaka kupiga simu unaelekea huko. Kama kwa mfano eneo hili lote kubwa, sehemu moja tu ndio tunapata habari. Ukienda hapo unapiga simu, ukimalizana nayo mambo ya simu unafunga. Mambo ya kuenda social media unateremka mpaka Kapsokwony ndio upate mambo ya Facebook, WhatsApp, Twitter, utume chochote.
Unaendea mpaka mahali unapata mawasiliano bahati bahati tu, kwa sababu kuna wanyama wildlife kama nyang'au, pande hii iko nyang'au.
Wananchi tuliozungumza nao wanalalamikia hali mbovu ya miundombinu ya mawasiliano katika karne hii ya 21.
Kitaja shule ya Labot network wanakuja kutafutia hapa, network ya Iya pia wanatafuta ng'ambo ile Tobo wako pia na network ndogo, so tungeomba kama tungepata booster moja kwa eneo hili inaweza kusaidia hata hizi mashule zote.
Kwa sasa huenda ikawa ni afueni kwa wakazi hawa na maeneo mengine nchini wanaokabiliwa na changamoto sawa baada ya serikali kusikia kilio chao. Akizungumza baada ya mkutano na washikadau mbalimbali kaunti ya Bungoma, katibu katika mamlaka ya mawasiliano chini ya Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia Eric Kiraithe amesema kuwa kila Mkenya ana haki ya kupata mawasiliano bora na watahakikisha kila kona ya Kenya inapata mawasiliano hayo.
Kwamba tuangalie kama kuna gaps na zile gaps zitashughulikiwa kwa awamu zikujazo, hivi kwamba ikifika miaka 3 ijao hakuna mwananchi ambaye atapanda mti kutafuta mawasiliano.
I want to appreciate that kind of commitment that government agencies can come to have what we call follow-up.
Kiraithe amesema kuwa taifa linapania kuhudumia wananchi kwa njia ya mtandao na hivyo kila eneo lafaa kuimarishwa.
Kumekuwa na visa vichache hata huku karibu na mijini ambapo unakuta watu wanaharibu ile mawasiliano.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.